Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kuna baadhi ya watu ambao ni tabia ya kawaida kwao kumsingizia au kumzulia mtu jambo ambalo hana au hakulifanya. Jambo hili lina madhara makubwa sana. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma amesema, man qala fi mu'min, yule atakayesema kumwambia mu'min, ma laisa fihi, katika jambo ambalo hana, jambo ambalo hakulifanya, askanahu Allahu radkhatan habal, Allah subhanahu wa ta'ala atamweka katika mapito yanayopita damu na usaha wa watu wanaoadhibiwa katika moto wa Jahannam, hata yakhruja mimma qala, mpaka Allah atakaporidhika kuona adhabu hii niliyompa mtu huyu inalingana na zile kosa alilolifanya. Ndugu zangu katika imani, tujiepushe na tabia ya kuwazulia wenzetu mambo mabaya, tujiepushe na tabia ya kuwasingizia wenzetu vitu ambavyo hawakuvifanya. Kumzulia mtu tu ukamwita ni mwizi, ni mdhalim, ni mzinifu, ni mlevi, ni muhuni, hali ya kuwa mtu huyu hakufanya kitu hiki. Hili ni kosa kubwa sana, na ukifanya hivyo ukamzulia mtu, Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama atakwenda kuweka sehemu ambayo wale watu wa moto wa Jahannam wanaoadhibiwa, zile damu zao, usaha wao ndio unapopita, we ndio utakapowekwa hapo, ndio itakuwa ni maskani yako mpaka pale Allah subhanahu wa ta'ala atakaporidhika kuona kwamba adhabu hii kwa kiwango hiki kwa muda huku imemtosha huyu bwana, basi Allah atakuondoa. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe kuwasingizia wenzetu mambo ambayo hawakuyafanya, na Allah atusamehe madhambi yetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.